Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Yes, kama kawaida yetu asubuhi katika vijiwe vya soka tunaongea na wadau wa soka. Tuko hapa wamebatiza jina panaitwa Mwembe Simba hivi sasa, sababu kuna mashabiki wa timu zote mbili, lakini hapo awali tunafahamu kama Mwembe Yanga. Tuko na wadau wa soka, tutazungumza vingi ambavyo vinaendelea hivi sasa katika soka la hapa nyumbani Tanzania. Jafari, za asubuhi bwana.
Nzuri ndugu yangu, habari za kwako?
Shwari kabisa.
Salama kabisa na afya njema.
Naona leo nimefika asubuhi heka heka, naona kuna zoezi ambalo lilikuwa linaendelea kupandisha bendera. Hii inaleta tafsiri gani au ni vipi mnaweza kuielezea vipi wadau wa Simba?
Sisi kama tawi la Chui kwa tumeamua kuweka hapa kijiwe cha Mwembe Simba hapa stendi, kijiwe cha Mwembe Simba. Hii bendera tumeipandisha kwa heshima ya kumpa kiongozi wetu, rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi Mohamed Mo, kwa jinsi ametusikiliza kile tulichomuomba, usajili na kutufanyia safari hii na hii safisha safisha ya kuondoa virusi vile vyote. Yani tumeamua tumpe heshima hii ya kumpandishia bendera hiyo hapo ya kijiwe cha Mwembe Simba.
Kwa unahisi virusi vimeanza kuondoka ndani ya Simba?
Kabisa kabisa, kama unavyoona virusi ndani ya Simba kwenye pichi tumeshaanza kuviondoa. Ukiangalia kaondoka Inonga, aondoka Chama, tumeondoa kina Mkude na wengine wengi watazidi kuondoka. Manula naye ndio huyo. Tunaomba aendelee kufagia, aendelee kufagia virusi ndani ya pichi, kwa sababu tulijaziwa virusi sisi wenyewe tulikuwa hatujui, kumbe tulikuwa vinatuuma kimya kimya. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, aendelee kufagia, atuletee wachezaji wapya, tujenge Simba mpya yenye kutuletea makombe msimu ujao na kutufikisha mbali tuweze kufika fainali klabu bingwa.
Hii ndio maana halisi ya kupandisha hii bendera siku ya leo.
Kabisa kabisa kabisa. Na yeye kama atakuwa anaona tumempandishia hii bendera ya kijiwe cha Mwembe Simba, tawi la Chui limempa heshima ya kumpandishia bendera hii hapa stendi, kijiwe cha Mwembe Simba kwa ajili yake yeye.
Okay, kwa hiyo mmepongeza juhudi za mwekezaji pia.
Kabisa kabisa, kama tulivyomwambia siku ile, tuko naye, aendelee kusajili, asiogope mtu. Wanachama wote, mashabiki, tuko nyuma yake Mohamed Mo, asiwe na wasiwasi kabisa kabisa. Nguzo nguzo tuko sisi nyuma yake, aendelee kutusajilia timu ya kutupa matokeo msimu ujao.
Kabla mjatangaza thank you ya Chama, watani wenu ambao walikuwa siku zote inaongelewa kama tetesi, anaenda kwao, wamewahi kumtangaza asubuhi kabla hajapewa thank you ndani ya klabu yenu. Kwanza unazungumziaje hili tukio ambalo tunaona asubuhi lime break the internet? Tunaona katika mitandao ya kijamii ndio story kubwa sana hivi sasa tukitoa tanzia siku ya jana.
Hiyo ni haki yao. Chama kwenda Yanga ni haki yake, kwa sababu amemaliza mkataba na klabu ya Simba, na uongozi wetu sasa tukimchukulia mwenyekiti na mwenyekiti wa kamati ya usajili Magoli, Tochi Magoli, wameangalia sana kwa maslahi ya Simba, kwa maslahi mapana ya Simba. Ndio maana Chama tumeamua kuacha naye, sawa, na hatuna haja ya kumpa thank you kwa sababu tulikuwa bado tuna mazungumzo naye, yeye bado alitupa muda, alitupa sisi nafasi, tumezungumza naye, tumeshindwana, basi aende zake, inatosha
Kwa sasa hivi Chama bwana, nyie mmekubaliana kwamba aende tu Dar es Salaam Young Africans. Sababu tunaona kuna baadhi ya wadau kama kwao imekuwa ni kero hiyo.
kabisa. Chama mwache aende, kwa sababu Chama amecheza Simba miaka 6, hana jipya, hana jipya tena kutupa Simba. Vizazi vinavyokuja vione wachezaji wapya wanaokuja kuipa Simba maendeleo na kuipa ushindi, kwa sababu Chama kama nilivyokuambia siku ile amecheza Simba miaka 6. Chama sasa hivi mpira wake, timu zinazokubali kuingia kwenye mfumo wake ni chache sana. Timu nyingi sasa hivi za ligi kuu zimekataa kuingia kwenye mfumo wa Chama, na hana anachokionyesha uwanjani tena, hana jipya. Kwa hiyo tumesema sisi tunamtakia kila laheri huko aendako. Kama wana Simba hatujaumia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamtakia kila laheri huko aendako. Kila mtu aendelee na maisha yake binafsi, sisi tunaendelea na maisha yetu na yeye aendelee na maisha yake. Kwa hiyo swala la kumzungumzia Chama, mimi nafikiri kwa watu wa Simba, hii leo iwe siku ya mwisho kumzungumzia Chama. Swala la Chama ndani ya Simba liwe mwisho wamzungumzia waliomchukua huko. Kwetu sisi tunasema kwa watani zetu wakiwatumia na radio fulani, hatutaki kuitaja radio fulani, ili kwa kumpromote pengine kwenda kuchukuliwa na Yanga, Simba tumeumia. Si hatujaumia.
Sawa, mimi naweza kusema kama ule msemo wa zamani kwamba Chama kwetu sisi sasa hivi ni midabwada tu. Ni midabwada, midabwada. Sawa? Kama wao wanaona ndio nguo mpya, lakini tunasema ni midabwada. Kwetu sisi Chama ni midabwada, alikuwa cha midabwada.
Sasa nani ataingia katika mfumo? Chama ataingia kwenye mfumo wa Yanga au Yanga itaingia kwenye mfumo wa Chama? Maana umezungumzia hakuna timu inayoingia kwenye mfumo.
Nilichokuwa nazungumza kwenye pitch, mfumo kwenye pitch wachezaji walikuwa Chama kuingia kwenye mfumo wake kwa mpira anataka kucheza yeye. Wachezaji wanaocheza nao wakikubali kweli Chama anacheza mpira. Lakini wachezaji wakiingia ile batu tu batu, Chama hatembei na wala hachezi mpira. Lakini kwa sababu anakwenda Yanga na kawaida yake Chama kuwatawala makocha, wacha kamtawale Gamondi. Pengine wamekubali hilo, wacha kamtawale Gamondi. Akaenda kamtawale Gamondi anavyotaka yeye. Lakini nafikiri Engineer Hersi anaweza kajuta kumsajili Chama kwenda Yanga. Anaweza kazushia mzozo mkubwa sana kwa wachezaji kati ya wachezaji. Na pengine hata maendeleo aliyokuwa anayafikiria asiyapate. Kwa sababu yeye anakwenda atajifanya kama mfalme. Chama anataka ufalme. Sawa? Sasa kuna watu wale wameshatengeneza majina yao pale ufalme. Hawatakubali. Matokeo yake itaanza beef kama hii iliyokuwa inatokea ndani ya klabu yetu. Sisi tunashukuru sana. Thank you kuachwa kwa Chama. Yaani tunashukuru mno kuachwa kwa Chama. Kwa tulikuwa tunapiga kelele wiki yote mbili. Kwa nini asitangazwe tu? Chama nani? Chama asingecheza Simba miaka milele. Sawa? Asingecheza milele. Wakati wake umefika. Sawa? Hata mitume walikuwa hata maswahaba walikuwa na zama zao. Zikuja zama za huyu, zama za huyu. Na zama zake zimekwisha. Sasa zinakuja zama za kina Eric Zumbi. Zinakuja zama za Joshua Mutale. Zinakuja zama za kina Mukwala. Ndio nataka kuwaona. Kaka, Simba wa mwakani ni balaa. Yaani ni balaa. Tunawapiga mbele ya Chama. Haina mjadala. Haina mjadala.
Sio vyuma vinavyoshuka sana vinavyoondoka.
Na sasa Chama utamlinganisha na Eric Zumbi. Eric Zumbi ana miaka 22. Chama anakaribia 34 leo. Utamlinganisha na Eric Zumbi? Utamlinganisha na Joshua Mutale, Joshua Mukwala ana miaka 22. Ndiye anayemweka benchi kwenye timu ya taifa Zambia. Anayemweka benchi kwenye timu ya taifa ya Zambia. Chama anakaa benchi anaanza yule mtoto. Na ndio maana naye kaona mapema hapa aibu. Kaamua kusepa mwenyewe. Aibu. Kaamua kusepa mwenyewe, aibu. Yeye ndiye anayemweka benchi timu ya taifa ya Zambia. Kwani sisi tunaona? Sasa wewe kama mtu anakuweka kwenye timu ya taifa, anakuja kwenye timu wewe utacheza? Na hapo ulijijengea ufalme. Sasa anakuja kujenga ufalme yule mtoto. Yeye enda zake tu, kila la heri tunamtakia.
Unawaambiaje wana Simba wenzako ambao wako wengi sana hivi sasa wanakutazama hapa?
Mimi ninachowaambia tu kwamba tuachane na Chama. Sasa sisi tuangalie usajili wetu. Sawa? Tupange mipango ya ligi inayokuja ili tuweze kufanya vizuri kwenye NBC, kwenye kombe la ngao ya hisani, kwenye FA na klabu bingwa.
Sasa
Muda wa Chama kumzungumzia Chama umekwisha saa 6 usiku jana.
nimemaliza.
Umekwisha jana. Ilipoanza saa 6 dakika 1 swala la Chama na sisi kwenye Simba tumefunga mjadala huo.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.